Ni wakati mwingine tena mtazamaji wa Kishamba TV, karibu sana. Jina langu ni Teddy Tino. Huu ni wakati wa usajili, mambo mengi yanaendelea, timu nyingi zinajiandaa kwa ajili ya msimu mpya wa 2024 2025. Leo hii tumepata bahati ya kutembelewa na CEO wa klabu ya Singida Black Stars. Huyu ni Jonathan Kasano. Tutakwenda kuzungumza naye mambo mengi ambayo yanahusiana na klabu yao, lakini hususan ni mipango yao kuelekea msimu ujao. Nyuma ya kamera yupo Adam Almasi. Nimefurahi kupata ugeni huu kunako siku hii ya leo.
Shukrani. Nashukuru sana kwa kualika.
Karibu sana.
Asante.
Mambo yanakwendaje?
Nashukuru Mungu, ni muda wa maandalizi wa ligi. Kwa hiyo tunaendelea na maandalizi ya msimu ujao.
Naona uko mjini hapa, kwa hiyo mambo mengi yanapikwa.
Ni kama nilivyosema ni kipindi cha mapumziko ya ligi, lakini kwa sisi watendaji ndio muda wa kujiandaa na msimu ujao.
Ndio.
Kwa hiyo tupo kazini, kimsingi tunaendelea na kazi za timu na kujenga timu ya Wanasingida.
Kabisa kabisa, kila laheri.
Shukrani.
Maandalizi yanakwendaje kuelekea msimu ujao, lakini pia msimu ambao umemalizika umekuwa ni msimu wa namna gani kwenu?
Yeah, nashukuru. Kwanza nikianza na msimu uliomalizika ni msimu ambao kwetu sisi hatukufanikiwa kupata kila ambacho tulikuwa tumekilenga. Yeah, tulikuwa na makusudio ya kumaliza kwenye top 4 au kushinda ubingwa wa Azam Federation Cup.
Ndio.
Lakini kwa bahati mbaya mipango yetu haikukamilika kwa 100%. Tukumaliza kwenye hizo nafasi na tukushinda FA Cup. Kama mnakumbuka tulitolewa hatua ya nusu finali Arusha.
Ndio.
Mechi nzuri kabisa, bahati mbaya, bahati nzuri haikuwa kwetu tunaweza kusema. Lakini pia na kwenye ligi pia tulitarajia kumaliza top 4 lakini tumemalizia kwenye. Kwa hiyo ni msimu ambao tukijitathmini tunaona hatukufikia malengo pale ambapo tuliyataka msimu ulioisha. Kwa hiyo hilo linatusukuma kujiandaa vizuri zaidi kwa msimu ujao. Lakini kwa vile ulikuwa ni msimu nusu wa kwetu kama IF ambao sasa tumekuwa Singida Black Stars, kaona baada ya kuhamia sasa Singida, kwa hiyo tunajiandaa kwa msimu mpya ambao sisi tunaita fresh start, msimu ambao tumejiwekea malengo makubwa kwa kukidhi matamanio ya Wanasingida.
Ndio.
Wanasingida wangependa kuona timu yao inafanya vizuri, wanakuwa na timu shindani, wanakuwa na timu ambayo inawaletea vikombe na tuzo mbalimbali, na sisi tunalenga kulifanya hilo. Kwa hiyo ni msimu ambao tunajiandaa vizuri kuwatimizia Wanasingida kile ambacho wanakitarajia kwa timu yao.
Kabla tujatazama usajili, tuangalie timu nyingi sasa hivi zinakaribia kurejea kambini, ikimaanisha wanakwenda kuanza pre-season. Singida mnarejea lini?
Ya, na sisi tunarejea tarehe 1 Julai.
Tarehe 1 Julai.
Timu inaanza.
Kambi itakuwa ni wapi?
Ya, tutakuwa hapa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tutaanza tarehe 1, timu inaanza kurejea. Kwa hiyo mazoezi yataanza tarehe 2 rasmi na tutakuwa hapa hapa Dar es Salaam.
Sawa sawa, karibuni sana Dar es Salaam.
Shukrani.
Na naamini mna sababu za kuchagua Dar es Salaam.
Yep, zipo sababu. Tumeangalia vitu vingi. Moja, tumetathmini msimu mzima ujao. Mara nyingi tumekuwa tunafanya kambi Arusha na malengo yetu yalikuwa ni tuwe Arusha.
Ndio.
Ya, lakini baada ya ushauri wa mwalimu mpya na technical bench lake zima, Arusha ni sehemu ya baridi. Na sisi tukitathmini msimu unaenda kuchezwa karibia 70% ni sehemu za joto. Kwa hiyo tukaona tuna advantage zaidi ya kuwa Dar es Salaam kuliko, lakini pia tumealikwa kushiriki mashindano ya Kagame CECAFA Cup ambayo itafanyika Dar es Salaam na Zanzibar. Kwa hiyo ni sehemu nzuri pia kwa maandalizi hayo pia. Yes.
Tukianzia kwenye michuano hiyo ya Kagame, mnajisikiaje kupata mwaliko huu ambapo mtakwenda kucheza na timu mbalimbali, sio Tanzania tu lakini pia nje ya Tanzania, nikimaanisha karibia Afrika Mashariki yote?
Yeah, tunajisikia vizuri, ni tumepokea vizuri mwaliko. Mwalimu wetu mpya aliomba tumpatie mechi zenye nguvu kidogo za kujaribu timu
Ndio.
ambazo tusingekuwa rahisi kama management kumpatia, lakini ilivyotokea hii fursa ambayo tunaenda kuzipata kwa wakati mmoja, kwa na sisi tukaona tuchangamkie hii fursa, itatupa trial nzuri, lakini pia inakidhi takwa la mwalimu kwa sababu alihitaji tupate maandalizi mazuri, lakini pia tupate mechi za kutosha kujijaribu kile ambacho atakuwa anakiandaa na timu. Kwa hiyo kwetu sisi tumejisikia vizuri kama management, na kwetu nadhani ni fursa nzuri ya kuijenga timu yetu na kuimarisha.
Maandalizi ya msimu mpya yameanza, mnakwenda kuanza msimu mpya mkiwa na kocha mpya, lakini pia naamini mtaongeza wachezaji wapya. Tukianza kwa kocha, kitu gani ambacho mmekiona kwa Patrick Aussems ambacho mnaona hiki alichonacho kinaweza kutusaidia na kutupeleka sehemu fulani?
Yeah, Patrick ni kocha mkubwa, ni kocha mzuri, anaendana na malengo yetu tulionayo ya muda mfupi na yale ya muda mrefu. Moja ya malengo yetu ya muda mfupi ni kuwa na timu shindani. Tunataka msimu ujao tuwe ni timu ambayo kwenye kila tournament itakayowekwa tunaenda kuonyesha ushindani. Kwa hiyo tunatengeneza timu ya aina hiyo na tunadhani ni kocha anayekidhi viwango hivyo. Kwa hiyo sisi kwa kuangalia CV yake, kuangalia historia yake, kuangalia performance yake hapa ndani alipokuwepo na alipoenda nje na historia yake kwa ujumla, tumeona ni kocha anakidhi sifa na fiti kwenye malengo ya taasisi yetu. Kwa hiyo ni kocha tumeangalia anakidhi.
Kabisa. Ushindani umegawanyika ama ni tunaweza kusema ni neno pana kweli kweli. Nyie mko katika ushindani wa namna gani na ni msimu ujao mnashindania kitu gani?
Nikisema ushindani ni kwamba tukienda kwenye shindano lolote, sio ligi kuu, tunataka kuchukua taji. Ukisema mshindani ni mtu anayegombania hilo shindano lenyewe hilo.
Kitu fulani.
Kama ni ligi basi nataka kuwa bingwa, kama ni CECAFA nataka nichukue hilo kombe, ndio maana ya ushindani.
Ndio.
Kufanikiwa kupata inaweza ikawa ni nyingine, lakini kwa maana naingia ni mshindani ndani. Na yaani nataka picha watakaoipata watu kwamba hii timu ilikuwa inataka ubingwa. Au tumeutaka na tumeupata. Option hizo mbili. Either unaweza ukapigana ukaishia wa pili au wa tatu, lakini watu wapate hiyo picha kwamba hii timu ilikuwa inataka ubingwa, hii timu ilikuwa inataka hili shindano, hii timu ilikuwa inataka hicho. Ndio cha kwanza kwa msimu huu wa kwanza, kwa maana short term plan. Long term plan ni kuwa na timu ambayo inashinda vikombe na timu kubwa sio tu kwa Tanzania lakini kwa kanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati.
Ndio. Mnakwenda pia kupenya katika timu ambazo tayari zimekwisha kuweka mizizi yake. Tunapozungumzia katika upande wa ligi kuu ya Tanzania bara, timu ambazo zina vikombe vingi mfano Simba na Yanga, na ukiwajumlisha pia hata Azam kwa kile ambacho wamekuwa wakikitoa. Mnaamini mnaweza mkapenya pale katikati?
Yeah, tunaamini inawezekana. Yeah, tunaamini inawezekana.
Kwa kocha mlie naye, wachezaji.
Timu ya mpira ina maeneo makubwa kama matatu. Yeah. Cha kwanza ni hiyo timu yenyewe kwa maana wachezaji na technical bench.
Ndio.
Yeah. Cha pili ni ule uongozi wenyewe wa timu. Alafu cha tatu ni mipango ya timu. Plani zenu zikoje, mnapush agenda gani, focus yenu ni kufanya nini na nini. Kwa hiyo katika hayo maeneo matatu basically ya football industry, sisi tuna imani tunaenda kuchallenge kwa ajili ya ubingwa. Tuna imani hiyo, tumejiandaa kuanzia kwenye technical, wachezaji tulionao, tutakao kuwa nao, tukija kwenye management ya timu, lakini pia na malengo tulionayo kama taasisi pia yanafiti kuwa sisi kama challenge ya.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mipango na mikakati ya usajili kwenu imekaaje na inakwendaje mpaka hivi sasa?
Ya, tunaweza usajili ni process ndefu kidogo. Yeah, usajili unaanza na plan yenu, mnataka nini, vision yenu kubwa, mnakuja kuangalia nani anafaa kwenye hiyo nafasi, ni watu gani, mnaanza kuwatafuta watu option mbalimbali, ukishawapata mnaingia nao makubaliano mpaka unakuja kumsajili.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo watu wengi wanaangalia usajili kama hiki kipindi ambacho tuko hivi sasa, lakini hapana, sisi tumeanza kusajili muda mrefu sana. Yaani hii ni hatua za mwisho za kumalizia. Sasa hivi kilichobakia ni kutangaza wachezaji na kufidia magepu machache machache kama yanatokea nafasi na mtu mzuri anapatikana.
Mnamaliza.
Lakini kwa maana usajili ni process ndefu, tumeanza muda mrefu na almost we are done na hilo jambo. Sasa hivi tunamalizia hivi vitu vingine vidogo vidogo, makubaliano ya hapa na pale labda hivi, lakini kwa maana process nzima usajili kwamba tunamhitaji nani kwenye nafasi gani, tumempata, tuna option ipi na ipi, tumeshakubaliana na hii, tumeshakubaliana nao.
Ndio.
Sasa hatua za mwisho mwisho tu hizi, wengi ni kutangazwa, wengi ni kumalizia malizia vitu vidogo vidogo na nini. Ndio tu hatua tuliopo, ndio huu mwezi wa kumalizia linapofunguliwa dirisha rasmi la usajili, sababu hili dirisha rasmi la usajili la ligi.
Mnamalizia malizia. Mko vizuri kweli kweli.
Yeah, kwa hiyo kama ligi ndio tunaendelea na utaratibu kama wanavyotupa miongozo yao.
Tutarajie kuona usajili wa namna gani zaidi? Mmebezi zaidi kwa wachezaji wa nje ama sura nyingi zitakuwa ni za wachezaji wa hapa ndani?
Yeah, mimi nikupe tu breaking news. Timu mtakayoiona tulionayo msimu ujao, Ni kama tumewajaribu kuomba ile vision tulionayo ya kuwa na timu inayoshindania ubingwa, ni kama tumejaribu kuziomba timu zingine zitupe wachezaji kwenye zile nafasi walio best kwenye nafasi zao, ndio tucombine ili tuwe na timu sasa inaweza kushindania hilo jambo. Ndio picha mtakayoiona kwa upande wa wachezaji wa ndani, lakini pia na upande wa wachezaji wa nje tumeleta quality nzuri. Yeah, tunashukuru scouting department yetu inafanya kazi nzuri sana. Ni bahati mbaya tu Watanzania hawaoni, lakini sisi hata last season wamefanya kazi nzuri sana. Tulikuwa na mchezaji anaitwa national team, sio anaitwa, anacheza.
Kina Benjamin Tanimu kutokea Nigeria na wengine wengi.
Anacheza, yeah, national team ya Nigeria na wachezaji wakina Maarufu, wakina Kenya tuna wachezaji wawili. Yaani ukiangalia sisi bahati mbaya watu mnapenda hizo timu zenu tu, lakini kiukweli ukiangalia timu tuliyokuwa nayo tulikuwa na timu best. Ni bahati mbaya hapa katikati kulikuwa kuna mipango kidogo ikavurugika, ikaingia huku, tukawa na transition period na nini zikatu mislead, lakini tulikuwa na best scouting team na walifanya kazi nzuri. Kwetu sisi ndani ni moja kati ya department iliyofanya kazi nzuri, lakini na this season wamefanya kazi yao vizuri.
Ndio.
Yes, wamefanya kazi. Tutaona tukianza kutangaza, tutaona wakianza kuripoti. Lakini wamefanya kazi yao nzuri, ndio maana tuna confidence ya kusema tunaenda kujenga timu ambayo inaenda kushindania.
Mna wachezaji wengi wazuri kama ambavyo umetoka kuzungumza. Oh, scouting yenu ina jicho la namna gani? Nani ambaye alimuona mfano mtu kama Marouf Tchakei, Benjamin Tanimu, wachezaji ambao hapo awali walikuwa hawaimbwi na wale walikuwa hawajulikani, lakini baada ya kuja umefanya kitu kikubwa?
Ya moja inaanza na mpango mlionao kama taasisi, mnataka nini? Unajua ndio maana nasema mchezaji ni process kidogo ndefu. Sio jambo la kukutana na mchezaji mzuri ukachukua. Unaweza ukamchukua mchezaji mzuri na asije akafiti kwako. Kwa hiyo mnaanza mnahitaji nini kwenye taasisi, alafu mnawapa kazi. Tuna good scouting kwa kweli. Scouting team yetu department wako vizuri. Kwa hiyo wanatupa option wao. Wao kazi yao ni kutafuta hizo option na nini, alafu mnakaa mnaziangalia mnazitathmini. Bahati nzuri au mbaya watu sisi hatusajili kwa video za YouTube. Yeah, ndio maana ni wachezaji hapana.
Wale wanaoimbwa imbwa sana.
Sisi tunamfuatilia, ndio maana nasema hata hii process ya usajili sasa hivi tunamalizia. Yeah, mimi bahati mbaya hata sasa hivi baada ya kutangazwa kama CEO, mawakala wengi wanatuma wachezaji. Kwa hiyo nawaambia mmewahi sana kutuma wachezaji. Kwa ajili ya msimu ijayo mmewahi.
Mmewahi, lakini kwa msimu huu.
Acha ligi ianze, msimu huu is too late kwa kweli. Sasa hivi mchezaji, kwa sababu namuuliza hata wakala mchezaji namuona lini, anacheza lini, ana mechi lini. Almost ligi zote ziko off. Mimi namuona lini, namuona wapi? Scout wangu anaenda kumuona lini, tunamfuatilia lini, tunajua lini weakness. Sababu ukinitumia YouTube video ni highlights za anapo perform. Zile upande ambao yeye anakuwa anashindwa mechi inapomshinda, ule upande hajaamka vizuri siku hiyo, ule upande mechi haijamwendea vizuri, mistake zake ni zipi? Tuone tunaweza kuaccommodate au la. Kwa hiyo ina vitu vingi ndani yake. Mimi kiufupi tu ni hivyo kwamba tuna ka department kazuri kanafanya hiyo kazi.
Natamani kujua department hiyo inasimamiwa na nani, kwa sababu najua wewe ndio CEO, lakini chini yake ile department yuko nani?
Yeah, ni department ya scout iko chini ya head coach wa taasisi, lakini tuna staff wale permanent staff na tuna temporary staff ambao tuna team up. Kwa hiyo tuna team ya scout.
Na wanakuwa wanasafiri kwenda nchi mbalimbali kuwatazama.
Yes.
Hongereni, mmeweza.
Yeah, wanafanya.
Ni timu chache kusikia.
Yule ambaye tumesha highlight, tumeshamuona sasa huyu anatufaa, then tunamfollow up, tunaangalia. Tukijiridhisha ndio anakuja. Kwa hiyo ndio unaweza ukamuona mchezaji kwa jicho hilo kwamba unaenda unamuona mechi mbili tatu unaona kumbe huyu yes anaweza akatufaa.
Huu ni wakati wa usajili CEO, tetesi nyingi zinazungumzwa. Na wanasema usajili mzuri pia ni ule unaohakikisha silaha zako zote zinabakia ambazo zimekuwa zikiwindwa. Pia nyinyi kuna wachezaji wengi sana ambao wamekuwa wakitajwa kuondoka Singida. Kuna Marouf Tchakei, kuna Benjamin Tanimu tumetoka kumzungumza, na wachezaji wengine wazuri ambao walifanya vizuri msimu uliopita. Silaha hizi vipi? Kuna ofa ama mmepambana kuzibakiza kwenye timu?
Yeah, kwanza ni ishara nzuri. Kwa sisi ni jambo positive. Ukiwa unamaliza msimu afu wachezaji wako wanatakiwa, ni jambo positive hilo. Ya, unaonekana kwamba ulikuwa na mali, ulikuwa na mali kimpira.
Kuna kitu.
Kwa hiyo ni jambo positive kwetu. Sasa inakuja jambo la either mtaafikiana au la, sasa inategemea na vitu vingi. Mnaangalia plani mlionayo na huyo mchezaji, mkataba wenu. Mchezaji mwingine mkataba unaisha. Yeye ana chance ya kuondoka, akusaini na nyinyi akurenew. Mwingine mna mkataba naye, mnamhitaji, lakini inakuja ofa hamwezi kukataa. Kuna ofa huwezi kukataa. Sisi ni timu ya mpira, lazima ijiendeshe kimpira. Kuna nafasi nyingine ni mnaangalia, mnaona hii ni kwa ajili ya mchezaji mwenyewe.
Hii inampa future nzuri zaidi na kadhalika.
Mm.
Pia inasaidia hata ushawishi wa wachezaji wengine.
Mm.
Ukiwa una focus kwenye kukataa tu kwamba nakuhitaji unabaki, kuna mwingine unamdiscourage kuja. Kwa hiyo tunaangalia vitu vingi, ni mchakato ambao unaangalia factors nyingi.
Mm.
Lakini mwisho wa siku mchezaji ambaye tunamhitaji tunajitahidi abaki. Pale inapoonekana factors nyingine zimetuzidi, basi mnakaa mnaafikiana.
Kuna biashara yoyote ambayo mmeifanya safari hii?
Lazima itakuwepo. Lazima itakuwepo. Sasa kwa sababu huwezi ukazuia wote. Wewe mwenyewe umesema ni wengi, kwa hiyo huwezi ukazuia wote.
Eh.
Kwa hiyo lazima watakuwepo.
Mm.
Yeah, lakini tumejitahidi ku maintain best wachezaji ambao tunahitaji.
Mm. Kwa msimu ujao asilimia kubwa mnaowahitaji tutawaona akiwa na uzi wa Singida Black Stars.
Yes. Yeah. Yes. Hilo ni hakikishio na Singida. Yeah, lakini pia tunaangalia maslahi ya wachezaji, ni watu wana future, wana malengo na kadhalika, kwa hiyo lazima mna balance vitu vyote.
Mm. Mm, kabisa. Mm. Kuna kipa Metacha Mnata kutokea Young Africans. Tunaambiwa siku sio nyingi anaweza akatambulishwa kunako klabu ya Singida Black Stars. Ni mchezaji wa namna gani? Golikipa wa namna gani? Ni kweli mmewahi kumhitaji huduma yake?
Yes, sitaenda kwenye detail ya nani tumemchukua na tuliyamchukua, lakini yeah, ukiongelea pande moja ya swali lako, moja ni kipa aina gani, tunajua ni kipa mzuri, wote tunamjua ni quality goalkeeper.
Mm. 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 Mm.
Timu nyingi zingependa kuwa naye na of course alikuwa timu kubwa, hata hapa tunapoongea yuko timu kubwa tuseme.
Ndio.
Kwa hiyo kama tutapata bahati ya kuwa nao yenyewe jambo zuri, lakini kwa maana ya sisi tuna mpango nao, inategemea na mipango ya mwalimu. Kama alimuhitaji na anapatikana, then sisi tutafanya kazi yetu.
Mtahakikisha anakuja Singida Black Stars. Lakini pia ni mchezaji ambaye mnatamani kuwa naye.
Yeah, ni mchezaji mzuri nimesema.
Kwa mujibu.
Yeah, ni goalkeeper mzuri au unasemaje? Au tuwaulize wana Singida wasemaje? Ni goalkeeper mzuri. Yeah.
Kuna wachezaji mbalimbali ambao walikuwa wanahusishwa na Simba Sport Club na Yanga, lakini taarifa zinasema ni kama vile nyie tayari mmeingilia dili hilo kati. Mfano kama wakina majina mengine yamenitoka, kina Manu Bola. Taarifa zinasema kwamba mmeingilia kati wachezaji hao, mmeweza kumchukua Tabitra na wengine. Unatabasamu?
Anyway, lakini nimesema mimi narudi pale pale, usajili ni mchakato mrefu.
Mm. Mm.
Sasa habari zinapokuwa zinavuma, bahati mbaya sana huwezi ukakaa unasema bwana huyu tumemtaka, tumemchukua, tumefanya hivi, tumefanya hivi, hapana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna situations zingine unakuta mchezaji anatajwa kwamba anakuja kwenu, huenda labda mmeshamalizana naye siku nyingi vitu kama hivyo.
Mm.
Lakini kwa mwingine unamtaka ndio mpo kwenye utaratibu, niko kwenye mchakato.
Mm.
Kwa hiyo huwezi ukasema, huwezi ukafanyaje.
Mm. Mm.
Lakini ni kwenye swala la msingi tunajenga timu kubwa, kwa hiyo tunahitaji wachezaji wakubwa. Kwa hiyo usishangae pia kutusikia kwenye hizo argument za hivyo.
Mm.
Lakini pia unapokuwa unatafuta na wenzao wanatafuta huko huko. Kwa hiyo sio vibaya pia mkikutana huko kwamba nilimtaka fulani na fulani naye kanitaka na nini, wala si jambo baya.
Mm.
Lakini kwa maana ya sisi kwenye ushindani na hizo timu kubwa ni kwa sababu tu tuna malengo ya kufanya vizuri. Kwa hiyo tunataka quality ambazo na wenzetu pia wanazitaka.
Mm.
Labda kwa kifupi naweza kusema hivyo.
Mm.
Sasa atakayempata ni nani au anayempata ni nani? Nadhani hivi karibuni wachezaji wiki ijayo wanaanza kuripoti kambini.
Mm. Lini mtaanza kushusha vyuma pale? Watu wanasubiri kuona.
Yeah.
Kocha tayari lini?
Tutawatambulisha rasmi wachezaji wetu tarehe 3 Agosti mwezi wa 8.
Mm. Mm. Mm.
Lakini tutakuwa kambini, tutashiriki Kagame, kwa hiyo watu wataanza kuwaona.
Mm.
Yeah.
Tukimalizia, kutakuwa na siku ya Singida kama ilivyokuwa kipindi kile wakiwa Singida Big Stars tulishuhudia Singida, yeah, hii itakuwepo.
Yes. Yes. Yes, yes.
Itakuwa ya namna gani?
Yes, yes. Tunayo Chui Day, tunayo Big Stars Day. Yeah, itakuwepo. Ni tukio kubwa zaidi kuliko kwa sababu tuna Chui pale na mambo yake ni makubwa kidogo.
Kwa hiyo safari hii itakuwa ni
Yeah, kwa hiyo tunapanga ndio tarehe 3 tutatambulisha pale uwanjani Liti Singida. Yeah, tunapanga kuwa na tukio kubwa zaidi ya tulichokifanya mwaka jana kwa ajili ya wana Singida.
Ndio.
Tutakuwa na mlolongo wa matukio.
Mm.
Yeah, Activity kabla ya tukio lenyewe, siku yenyewe ya tukio. Ya tutakuwa na tukio kubwa kidogo na tunawakaribisha pia, nichukue fursa hii kuwakaribisha wadau wanaotaka kuja kushirikiana na sisi, mnakaribishwa hata Kishamba, karibuni. Ya tunapanga tukio kubwa, tutakuwa tuna mechi za kirafiki, tuna mechi kubwa ya kirafiki.
Asante.
Tukianza program hizo tutawatangazia watu, lakini tunalipanga tukio litakuwepo na itakuwa tukio kubwa. Yes.
Sawa, zungumza na Wanasingida wanakutazama, CEO wa klabu yao, waambie neno kuelekea msimu ujao.
Ya, nikushukuru sana na mimi niwahakikishie kwa niaba ya management ya Singida Black Stars kwamba wana Singida wakae mkao wa kuwa na amani kabisa. Msimu ujao timu yao ipo, itachezea Liti Singida, na tumejitahidi sana kusajili timu na kuandaa timu ambayo itaenda kuwapa furaha wana Singida. Kwa hiyo yale matamanio yao ya kuwa na timu ambayo inawapa furaha, tunataraji mwaka huu tunaendelea kulifanyia kazi kwa kiwango kikubwa sana hilo jambo, na natumaini kwamba tutafanikiwa kwa pamoja pia, kwa sababu ni jambo lina mchakato mrefu. Sio sisi management peke yako, tuna part ya technical bench, lakini na wao pia wana Singida wana part yao, kwa sababu ndio wachezaji wa namba 12 kwetu.
Ndio.
Ya, kwa hiyo ni wachezaji wa namba 12 kwetu, wa 12. Kwa hiyo tunawategemea pia, nao ni sehemu ya mpango wetu. Tutakwenda kuwashirikisha mipango tulionayo na tutashirikiana nao kwa kiwango kikubwa sana Singida. Kwa hiyo wajiandae, tunaenda kutengeneza timu yenye ushindani, tunaenda kushindania huo ushindi katika kila tournament au kila ligi ambayo tutashiriki.
Ndio bwana, nikushukuru sana CEO, karibu sana.
Asante sana Jimmy.
Sawa.
Shukrani.
Huyo ni tunaweza kusema ni mtendaji mkuu wa klabu ya Singida Black Stars Jonathan Kasano akitupatia kile ambacho kinaendelea kwa muda huu ambako ni maandalizi kuelekea msimu mpya. Mengi ambayo yanaendelea, timu inaingia kambini, usajili nao pia unaendelea. Jina langu ni Teddy Tino, natumaini umefurahia mahojiano haya. Nyuma ya kamera ni Adam Almasi, wakati mwingine tena.